Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mipango mbalimbali ya kukabiliana na ongezeko la haya mahitaji, na ningependa niende moja kwa moja kwenye mipango ambayo tunayo ili kukabiliana na ongezeko hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyofahamu mji wetu wa Dodoma na sehemu kubwa ya Dodoma, hatuna mito, hiyo ni moja katika wilaya yetu, lakini pia hatuna vyanzo vingine kama maziwa au chemchemi, na kama zipo basi ni ndogo sana ambazo haziwezi kuhudumia community kubwa. Kwa hiyo tuna rely au tunategemea sana chanzo cha maji chini ya ardhi kwa sasa hivi. Kwa hiyo mpango tulionao ya muda mfupi katika eneo hili kwa kweli, Mkuu wa Mkoa, ni kuendelea na kutegemea hiki chanzo chetu cha maji chini ya ardhi, kwa maana ya kwamba tuendelee kuchimba visima zaidi katika maeneo mbalimbali ya mji, sababu bonde la Makutupora lina uwezo wake kwamba uwezo ukapampu kiasi zaidi ya kile ambacho wataalamu wamesema ndio unaweza ukapampu. Uta overpump na utadeplete bonde na utaweza kupata hayo maji. Kwa hiyo tuna kama mpango wa muda mfupi na kuendelea kuangalia chanzo chetu, uwezo upatikanaji wa maji kwa jiji la Dodoma, tunaangalia maeneo ya pembezoni kuchimba visima ili kuweza kuhudumia maeneo ya pembezoni ili kichanzo tulichonacho cha Makutupora angalau kisevu eneo la mjini. Kwa hiyo hii ni strategy yetu ya muda mfupi ambapo tutachimba visima vingi sana. Tumeanza uchimbaji huu kwa kushirikiana na wenzetu wa DDCA ambao ni wako RUWASA sasa hivi. Tumeingia nao mkataba wa kuchimba visima 10 kama ni hatua ya mwanzo tu. Tumeshachimba kisima kimoja eneo la Mtuka, bahati mbaya hatukuweza kupata maji. Hiyo ni changamoto mojawapo nayo ambayo tunakumbana nayo, lakini tulivyoenda eneo la Zuzu tumefanikiwa kupata maji. Hatujafanya pump test, lakini wachimbaji walivyokuwa wanachimba waliweza kukadiria kwamba inaweza tukapata mpaka lita 40,000 kwa saa. Amini cubic mita 40 kwa saa. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kadri tunavyoendelea kuchimba tutaweza kupata maji mengi zaidi ambayo yatakuwa ni ya kipindi kifupi kuhudumia eneo la Dodoma kwa kipindi kifupi, wakati mipango ya muda mrefu inatarajiwa.
Lakini DUWASA niwasisitize kwenye maeneo ya ukarabati, lazima kuwe na mpango wa ukarabati wa miundombinu kwa kila wakati. Tusisubiri mpaka pengine pampu zikaharibika kama ilivyotokea kwa sasa, zimeharibika zote kwa wakati mmoja, kwa hiyo ikaleta kidogo kausumbufu, lakini ambako kwa kweli mmeweza kukamudu na mmekafanyia kazi. Kwa hiyo kumbe tuwe tunapita kuchunguza kila miundombinu ambayo ni muhimu kuweza kugawa maji, tuiangalie kwa wakati ili tufanyie ukarabati wa mara kwa mara kabla ya kuharibika, na zile TNW tunazibadilisha mapema.
Visima vichimbwe haraka, tusipate sababu yoyote ile. Mtu tumefanya mambo mengi makubwa, mtu asitafute kwa sababu kadogo kama amekosa maji siku moja akaanza kuleta maneno maneno ambayo hayana maana na akatupunguzia kura zetu. Ndio jamani, kazi iliyofanyika ni kubwa. Kwa hiyo ukiweka saizi visima hivyo kachimba kama unavyosema uko wapi Kuzuzu mmepata maji, mkaenda Nala mkachimba, mkaenda huku maeneo yote yanayozunguka mkachimba visima, mkaanza kusupply, itatusaidia wakati tunasubiri hiyo miradi mikubwa ya Fakwa na Ziwa Victoria. Na mimi nadhani tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo la kwanza, mkurugenzi, yani mwende kwa mwendo wa kukimbia kuhakikisha kama visima hivyo vinafungwa na miundombinu inafungwa. Mheshimiwa Waziri amenihakikishia, amesema fedha zipo, serikali ina fedha. Kwa hiyo tatizo haitakiwi liwepo. Hiyo la kwanza. Lakini la pili ni hili la amesema mkuu wa wilaya, naomba nirudie, usimamizi wa matumizi ya maji yaliyopo ni muhimu sana. Unaweza ukazalisha maji mengi, lakini usipoyasimamia vizuri yataonekana hayapo au hayatoshi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, wekeni ratiba ya hakika. Ndio maana nikauliza mmecomputerize ili angalau kuweza kujua matumizi yanakwendaje katika jiji lako, kwamba ni lazima meneja wa ufundi uwe unajua Kila eneo ambalo natoa maji hali ikoje? Yaani mtu anapoamka asubuhi tu unajua Kisasa hali iko hivi. Unajua kule Mzakwe wapi Makutupora hali ni hivi. Yaani you know it is in your fingertips. Mtu hawezi kudanganya. Kwa hata mtu anapokuuliza kama kuna shida mahala fulani, unamwambia no, tunajua kwenye mgao wenu nyinyi mtapata maji kesho kwa baada ya hii nani. Kwa hiyo nilitaka niwaombe hilo, msimamie matumizi. Lakini usimamizi wa matumizi ni pamoja na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya maji.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.